Na shukran sana kwa kuwa nasi. Tunakuuliza vyombo hivi vya elektroniki ulivyo navyo nyumbani vikiharibika unavifanyia nini? Mmoja hapa anasema mimi huwa nazipeleka kwa fundi na zile haziwezi kurekebishwa nazichoma. Mimi ni Wycliffe Kipngetich kutoka Sirikwa Molo, Search or Run. Mwingine anasema Zubeda, hujambo? Sijambo. Mimi hupenda sana sana show yako, uwe na jioni njema. Ni Chairman Kicheche 006 Boy. Shukran sana kwa kuwa shabiki mkubwa wa jukwaa la KTN, tunafurahi sana. Wycliffe, mwingine anasema tunachoma na ni mbaya sana. Mwingine anasema ni Alex Tolgos. Hiyo ni tofauti. Wengi wenu mnasema kwamba mnachoma. Mkichoma mnachomea wapi? Mkitupa mnatupa wapi? Tunataka kuangazia haya. Tuko naye Daktari Ayub Macharia ambaye ni mkurugenzi wa hamasisho kuhusu uhifadhi wa mazingira katika Wizara ya Mazingira na Misitu. Shukran sana daktari kwa kuwa nasi hii leo.
Asante.
Muda usio kwa mrefu tutakuwa tukizungumza naye Boniface Mbithi pia ambaye ni mkurugenzi, meneja mkurugenzi wa We Center, ambapo shughuli nzima imefanyika hii leo katika kuadhimisha siku kuhusu vifaa vya elektroniki. Daktari, tuambie umuhimu wa siku hii ni nini haswa, nini ambacho mlikuwa mnakijadili hii leo kwenye mkutano uliofanyika Utawala?
Hamjamboni wasikilizaji. Leo ilikuwa siku ya muhimu sana kwa dunia mzima kwa sababu leo ndio siku ambayo tulikuwa tunasherehekea mambo ya hii takataka ambayo inatokana na vifaa za zinazotumia stima ama umeme, na ni siku ya muhimu kwa sababu duniani kote tunajua ya kwamba leo siku hizi si rahisi mtu kutembea bila kifaa cha kielektroniki kama simu. Pia ukienda nyumbani kuna TV, kuna fridge, kuna redio. Hizo zote ni vifaa za ambazo zinatumia stima, na vile population inaendelea kukua, hizi vifaa nazo zinaendelea kuwa mingi, na pia teknolojia inabadilika kila siku, na kwa hivyo hizi vifaa ambazo tuko nazo miaka inapoendelea, miaka miwili mitatu, lazima tunapaswa kuzibadilisha ili tupate zile mpya ambazo ziko na mbio kidogo, ambazo ziko na pia some more they are more complicated. Na kwa hivyo unaona ya kwamba tuna generate waste kila siku. Hizi vifaa tunazibadilisha, na leo tulikuwa tujiulize hizi vifaa tunazipeleka wapi?
Naam.
Na kwa hivyo leo tulikuwa tunahamasisha wananchi kule watazipeleka.
Na tunapouliza hilo swala la vyombo hivi vinapelekwa wapi, wakati ambapo mnaangalia, mnatathmini hali, mnaona kwamba wakati ambapo vifaa hivi vimekwisha muda wake wa matumizi au vimeharibika, Wakenya wanavipeleka wapi katika udadisi wenu?
Naweza sema hata mimi mwenyewe na wenzangu wengi vile mtu anafanya mara mingi ni either kuweka hicho kifaa kwa nyumba. Kama ni bulb hii sijui unahitaji kwa Kiswahili bulb hii ya stima.
Naam.
Tukizitoa watu wengi wanaiweka pamoja na hii takataka ingine ile ya viazi, ile ya sukuma wiki pale unaweka hizo mabakio ya sukuma wiki. Na kwa hivyo kama ni redio unaiweka, na watu wanasema ati wako na ile tunaita sentimental attachment to hiyo simu yako, hiyo redio yako, kwa hivyo hawataki kupeana na wanasema wakipeana lazima walipwe.
Naam.
Lakini unagoja hakuna mtu ananunua kwa sababu wale ambao wako na hiyo uwezo wa kugusa hiyo kitu kuinunua ili waibadilishe ni wachache sana, na ndio maana leo tulikuwa tunawaambia ni akina nani hao.
Naam, Boniface Mbithi ni meneja mkurugenzi katika kampuni ya We. We mnafanya vipi, mnafanya nini? Mnaletewa vifaa ambavyo vimeharibika vya elektroniki alafu mna virecycle, eh?
Sasa We Center ama We Center tunafanya recycling ya e-waste. Kwa hivyo tuna collect Kila mahali nchini.
Na kuna kampuni nyingine ama ni nyinyi peke yake mnafanya hivyo?
Nafikiri kuna makampuni mengine, lakini kwa sasa WEEE Centre ndio imekuwa katika mstari wa mbele. Tumefanya hii kazi, tumepitisha miaka kama 10 hivi tukifanya. Kwa hivyo na pia tunajaribu kusaidia our neighboring countries. Tumejaribu kusaidia nchi 15 kukua pia na facilities kama WEEE Centre.
Na tunapoangalia kama taifa, je, Wakenya tumepata hamasisho kuhusu utupaji bora wa vifaa vya elektroniki au bado tuna ule mtindo tu wa kuvishikilia vifaa hivi au kuvitupa?
Vile kama WEEE Centre vile tumeona kumekuwa na improvement. Ukiangalia tulipokuwa tunaanza ilikuwa ngumu. Lakini kulingana na ile volumes ambao tuna receive kila mwaka inaendelea ikipanda. Kwa hivyo ina maana kwamba Wakenya wanaendelea kujua ya kwamba hivi vifaa ni dangerous na vinafaa vikuwe disposed vizuri. Kwa hivyo kumekuwa na increased awareness.
Kwa sababu tunapoangalia zile takwimu tumezipata kufikia sasa mtandaoni, tumeuliza vyombo hivi vya elektroniki vikiharibika au vikipita muda wake wa matumizi, wewe huvifanyia nini? Asilimia 36, 36% wanasema wanatupa, 44% wanaweka, 16% wanapeana, 4% wanasema wanarudishia makampuni. Labda tukirudi sasa mtakuwa mkituambia kila kitu. Mtu akichoma anastahili kuchoma, mtu akitupa anastahili kutupa wapi, mtu akiweka anastahili kuweka wapi. Tukirudi mtatupatia hamasisho zaidi, pia tukiangazia mswada ambao umewasilishwa bungeni kuhusu jinsi ya kuhifadhi mazingira kupitia kutotupwa ovyo kwa vifaa vya elektroniki. Mtazamaji, tunapumzika kisha tutarudi muda usio mrefu na mengi zaidi, na kusihi usiende mbali.